Niko na Antonio Nugaz, msemaji na mhamasishaji wa klabu ya soka ya Yanga. Antonio, hili ambalo limeendelea hapa unalizungumziaje?
Naam. Ni sahihi kwa wakati sahihi, kwa sababu maisha yanahitaji usahihi, na sisi kama Young Africans Sports Club baada ya kupigiwa simu saa 5 mchana kwamba operation kupitia GSM itafanyika, kwa hiyo mimi nikasema okay, ngoja niingie kwa sababu ya timu ya wananchi. Zile milioni 10 10, 20 pesa za usajili na vitu kadha wa kadha kutoka GSM zinatoka humu kwenye jezi. Sasa kama mtu hanunui, hauzi halisi, ina maana haitakii mema Young Africans Sports Club, ina maana huyo ni mhujumu Yanga. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo sisi tumepelekewa taarifa, tumezipokea na tumefika eneo la tukio kwa niaba ya Young Africans na kamati ya utendaji. Mimi nimewawakilisha wote pamoja na uongozi mzima wa Young, na ili kuweka sawa hujuma zinazofanywa juu ya upatikanaji wa jezi ambazo sio halisi. Na hii mjue tu kwamba brandi chapa GSM wao ndio wana mamlaka ya kuuza, kuchapisha na kutoa jezi zote kwa ajili ya msimu 2019 na 2020. Hii ni official kit supplier kwa kushinda tenda. Not only that but also pia GSM Form ambao pia ni wadhamini kupitia godoro chapa GSM wamekuwa ni sehemu ya uchagizaji wa kuweka mipango sawa Young Africans Sports Club. Kwa hiyo unapoona mtu anafanya hivi, kwa lazima sheria ifanyaje, ichukue mkono. Kwa hiyo sitaki kumlaumu kwa sababu hapaswi kulaumiwa, ila anatakiwa kufikishwa kwenye mamlaka husika, sheria ifanye nini, ifate mkono. Kwa hiyo kwa aliyefanya hivi na wote ambao wanafanya hivi, ujue kabisa we shabiki wa Yanga ambaye hununue original, unaihujumu timu yako. Nunua original ili timu yako ipate kupiga hatua. Mnalalamika Dante halipwi, nani halipwi, kumbe hela wanachukua wajanja wajanja tu mjini hapa.
Nugaz, hili swala la jezi feki limekuwa kwenye miongo kadhaa huku nyuma, na pengine hata msimu huu wakati unaanza kabisa, klabu ya soka ya Yanga ilitanabaisha vizuri kwamba inaenda kwenye mkakati wa kudhibiti uuzaji wa jezi feki. Pengine unavyofikiri wewe, mwanya huu wa kupata jezi hizi feki uko eneo gani hasa mpaka inafikia hatua hii?
Yaani unajua kitovu cha biashara ya Tanzania kipo Kariakoo. Yaani Tanzania, Afrika Mashariki na Kati wanakuja Dar es Salaam, Kariakoo. Kwa hiyo ukiweza kudhibiti wale wajanja wajanja wa Kariakoo, tunaweza kudhibiti mauzo yote ya jezi feki. Na inawezekana. Kwa nini wenzetu wameweza, sisi tushindwe? Kwa hiyo ni kiasi tu cha watu kutengeneza mapenzi ya kusema kwamba nitakaponunua brandi chapa GSM kupitia jezi ya Yanga, uhalisia wake uko hivi kwamba ina ventilation, yani hupati tabu, yani jezi haichomi, haileti moto, ukiwa na ubaridi unapitisha, umeelewa? Hata nembo ya Yanga jinsi ilivyokaa unaona kabisa kuna ule utofauti, lakini watu wenyewe wawe na mapenzi na timu yao, wasihujumu timu yao. Ukiambia kabisa jezi ya Yanga inapatikana sehemu fulani, sehemu fulani, basi nenda kanunue pale, usinunue kwa wajanja wajanja kama hawa mjini. Kwa hiyo ni namna pekee ambayo ya kuisupport brand chapa GSM, kuisupport Young Africans Sports Club ambao ndio tunachotaka ni maendeleo ya timu. Leo hii tuko kwenye mchakato wa kujenga uwanja wetu, tuko kwenye mchakato wa kujenga mazingira sahihi ya vijana. Sasa je, kama tunahujumiwa namna hii, je, hayo yatatimia wana Yanga? Tushirikianeni kulifanikisha hili. Young Africans Sports Club inawategemeeni ninyi mashabiki wake kununua jezi halisi ili timu ipige hatua. Tutadanganyana hawasajili vizuri kama hakuna mchango, Yanga haiwezi kuendelea. Na mchango wako shabiki ni kusapoti kile ambacho kinatakiwa kufanyika kwenye uhalisia. Nunua jezi brand chapa GSM ambao ndo official kit supplier.
Ni halisi kwamba watu hawa ambao wananunua jezi hizi kwa maana ya wanayanga wenyewe ndio ambao pia wanazitafuta hizi jezi. Sasa nyinyi kama klabu ya soka ya Yanga mmeweka mkakati gani wa kuweza kuambia au kuwaonyesha kwamba jezi original ni hii ili wao waweze kuitofautisha kwa uhalisia? Juhudi zipi za makusudi zimechukuliwa kwa ajili ya jambo hili?
Kwanza kwa kushirikiana na GSM tumeweza kutengeneza mirindimo mbalimbali na mfumo wa uuzaji ambao wanasema kabisa jezi original inauzwa duka la GSM Mall, inauzwa sijui Mlimani City, inauzwa Dauda Sports Store Sinza, inauzwa sehemu kadha wa kadha zile ambazo ni authorized dealers wale. Kwa hiyo kwa namna ya kipekee ukisha support huko lazima wewe unakuwa ile hesabu inaingia moja kwa moja Young Africans Sports Club. Lakini ukinunua Kariakoo ama hata Kariakoo zipo, mfano duka lile pale la tatu lile pale, Umeelewa? Wanayo jezi original chapa GSM na anakwambia zinakwenda. Lakini sasa wahujumu uchumi ni wale waleta uchumi pia. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga, mashabiki wa soka ambao mna support brand ya Yanga, tujitahidi kununua jezi original brand chapa GSM ili tuweze kupiga hatua. Lakini elimu itazidi kutolewa ili wanachama wajue kabisa jezi original ni ipi, na kuhakikisha kwamba mwanachama wa Yanga kuanzia sasa jezi ya Yanga haitundikwi kwenye mti, haiuzwi chini wala haitandikwi chini, inauzwa kwenye maduka pendwa ama kwenye magari ambayo yatakuwa yapo uwanjani ambayo ni yale sahihi kutoka GSM. Wao wenyewe watakuwa wametoa uangalizi na kutoa ile chagizo kwamba bidhaa za Yanga zitapatikana kwenye hii. Na hii sio bidhaa peke yake ya jezi, bidhaa zote ambazo zitatolewa tutaanza kutengeneza mrindimo na mfumo mzuri wa kuelekea kile ambacho kinahitajika ili kuisupport Young African Sports Club kwa msimu wa mwaka 2019 2020 kuhakikisha Yanga inakwenda kuchukua ubingwa na kuwa stable kiuchumi. Na haya yote ninyi wanachama na mashabiki ndio wa kusupport jezi halisi ya Young Africans, hakuna mwingine. Wajanja wajanja tu hawa watu wanadai madeni hatulipi, kumbe wajanja anachukua hela mjini bwana.
Hii ndio hali halisi hapa Kariakoo, na haya ndio yanaendelea, jezi operation ya jezi ambayo inaendelea hapa, na ni klabu ya soka Yanga imekamata jezi feki kwenye eneo la Kariakoo.
Hiyo hesabu yake nyingine hiyo, iache hivyo.
Mpaka wakati mwingine, mimi ni brother Geoffrey Fabian Mwamnyanyi, karibu.
Bwana, sasa ile ya class A ingekuwepo, tungeonyesha utofauti. Ulimwacha mtu. Hii ni class B.
Huyu jamaa anashauri kituoni.
Kituoni.